وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa siku yetu hii ya leo, ikiwa tumetoka kuzungumzia maudhui ya haqiqatul jinn wa annahu la khilafa, uhakika wa kuwepo kwa majini na kwamba jambo hili sio la uzushi, kwamba ni jambo watu wanaongea tu, lakini hakuna vitu kama hivyo. Ama leo bitawfiki llahi subhanahu, tutaingia moja kwa moja mimma khuliqatil jinn, majini waliumbwa kwa kitu gani? Ile bidhaa iliyotumika kuumbwa viumbe hawa majini. Kama vile wanadamu tunafahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea ndani ya Qur'ani ya kwamba mwanadamu aliumbwa min hamain masnun, min salsalin min hamain masnun. Mwenyezi Mungu alikwenda kumuumba mwanadamu kupitia udongo, ambapo udongo huu ni udongo wa majimaji tena wenye kutoa sauti. Kisha Allah kusema wa khalaqa aljanna min qabl min nari samum, kisha tukawaumba majini kabla ya huyu mwanadamu kupitia miale ya moto. Mwanachuoni Wahid bin Abdussalam Bali anasema innal ayati alqur'aniyya, hakika aya za Qur'an, wal ahadith an-nabawiyya, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, dalalatun qati'a, ni dalili zilizokuja wazi, ala anna aljinna khuliqu min nari, juu ya kwamba viumbe hawa majini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba kupitia moto. Walimadha natakallam, na kwa nini tunazungumzia ama tunaongelea uumbaji wa majini? Waliumbwa na kitu gani? Ili wewe na mimi tufahamu ya kwamba majini ni viumbe kama sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba, na kusudio la kuomba viumbe hawa ni kwa ajili ya ibada.
Wala sio kwa lengo la kuabudiwa wao, bali wao waabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala dhawi alkitabi wa sunna, tena waabudu Allah juu ya mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, atani da'iya aljinni. Mtume anawaambia masahaba zake, mliponikosa alikuwa amenijia mimi mlinganizi katika majini. Fadhahabtu ma'ahu, nikaenda pamoja naye huko kwao. Faqara'tu alayhim alquran, nikaenda kuwasomea Qur'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kuwasomea majini Qur'ani na kuwafundisha ili wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala chini ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akasema al-Allama Salih Uthaymeen ya kwamba aljinnu kalinsi tamaman, majini ni kama vile wanadamu kabisa, hakuna tofauti. Minhum muslimun, wako majini Waislamu, wa minhum alyahud, na wako majini Mayahudi, wa minhum nasara, na wako majini Manasara au Wakristo, wa minhum alasu, na wako majini wenye maasi, wenye dhambi. Kwa hiyo wako majini Waislamu wanaofuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wako majini ni Waislamu lakini wenye madhambi kama vile Waislamu wengine madhambi wanayo, na kuna wale wanajitahidi katika hao Waislamu, na kuna wale ambao kwamba bado ni Waislamu kwa sababu hawajamshirikisha Allah, lakini majambo mengine wamekusanya madhambi, wanakula riba, ni waongo, ni wazinifu, ni waizi, lakini Waislamu. Kwa sababu zinaa haimtoi mtu ndani ya nini? Ya Uislamu, ndani ya dini. Vile vile uwizi haumtoi mtu kwenye Uislamu. Lakini shirk jurmatun adhima, hiyo ni dhambi kuu mno. Atakayesibu ushirikina anatoka ndani ya Uislamu bilkulia, tena yeye mzima. Ama mengine hayo ni madhambi makuu ambayo kwamba anatakiwa Muislamu ajiepushe nayo kweli kweli, lakini dhambi hizo hazitombakisha motoni milele kama vile shirki. Shirki ni hilfa ya milele. Kwa hiyo tunapozungumzia masaili ya mashaitani, tunataka kuzungumzia mlango mzima wa Waislamu kujiepusha na jamaa hawa ili waepuke shirki, kama tulivyoanza kuizungumzia shirki kabla ya kuingia katika maudhui hizo, na tukapata aya mbalimbali na hadithi mbalimbali ambazo zinatuonyesha uzito wa ushirikina. Kwa hiyo akatuambia mwanachuoni huyu Wahid bin Abdussalam Bali anna al-ayat al-Qur'aniyya, ya kwamba Qur'ani, aya nyingi ndani ya Qur'ani tukufu, wal ahadith an-nabawiyya, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, dalalatun qati'a, hizo ni dalili za mkato zilizokata kabisa wazi wazi, zilizokuja kuelezea wazi kabisa ala anna aljinna khuliqu min nar, ya kwamba majini wameumbwa kutumia nini? Moto. Na ndiposa miongoni mwa dalili za mtu kuwa na sheitani wa kijini ndani ya kiwiliwili ni pale mtu atakapohisi mwili wake joto au moto sio wa kawaida, labda akapata mkono peke yake ndio unawaka moto, au miguu peke yake ndio inawaka moto na ganzi, au anakuambia ustazi, upande wa kushoto huku ama wa kulia kuna moto pahali pamoja peke yake, hata nikigusa hivi nachomeka. Au akwambie kwenye kichwa changu upande wa nyuma au wa mbele ama ubavuni ama utosini panawaka moto kweli kweli, si kawaida. Hali kama hii inaashiria kwamba mtu huyu amesibiwa na sheitani wa nini? Wa kijini. Na ndio pale atafanza vipimo mbalimbali vya magonjwa na asione tatizo. Angalie pressure, ambayo hana pressure.
Aangalie ulcers, ambiwa ana ulcers, na mwili unawaka moto kweli kweli. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa khalaqa al-janna min marijin min nar. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha, anatufahamisha namna alivyoumba viumbe hivi. Anasema wa khalaqa aljanna, na tukawaumba nao majini, min marijin min nar, kutokamana na miale ya moto. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, akasema sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ibn Abbas, min marijin min nar, maana yake min khalis nar, kutokamana na miale ya moto hii hapa juu. Moto unapowaka, flames za moto unapowaka huu moto hapa juu kabisa huwa kuna miale fulani pale. Miale hii ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliifanya kama material ya kumuumba kiumbe huyu jini. Wa fi riwayati ukhra, na katika riwaya nyingine, anhu, inayotoka kwa huyo Ibn Abbas, taraf luhaibiha, yani ncha za mwako wa moto. Wa qala ta'ala waljannu khalaqnahu min qablu min nari samum, na majini tuliwaumba kabla ya wanadamu kupitia moto mkali, narun shadidatul harara. Tafsir ya Ibn Kathir anasema annaru samum ni moto mkali mno, la dukhana laha, ule moto ambao kwamba hauna moshi, moto msafi ule mkali haunaga moshi, ndio unaitwa annaru samum. Huu ndio moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliutumia kuumba nini? Jini. Waqala Iblis, na akasema Iblis akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alipoambiwa wamsujudie Adam alayhi salatu wassalam, malaika pamoja naye, kwa sababu Iblis alikuwa pamoja na malaika. Sasa Allah alipotoa amri ya sujud, Iblis alikuwa ndani, lakini kabla aitwe Iblis, jina lake alikuwa akiitwa nani? Na akiitwa Abasajda au Abasijda kabla aitwe Iblis. Naam, jina lake alikuwa akiitwa Azazil. Hii Abasijda ni jina la nyumbani kwetu, lakini jina lafahamika ni Azazil. Hii ndio jina ya Iblis kabla awe Iblis. Walimadha sumia Iblisu, na kwa nini aliitwa Iblis? Iblis ni mtu aliyekosa kila kitu, ni mtu aliyefilisika. Baada ya kwamba alikuwa na thawabu nyingi na matendo mengi mema aliyoyachuma, alipokataa sujudi ya Adam alayhi salatu wassalam, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina likabadilika, akawa sasa sio tena Azazil, ni Iblis. Limadha? Liannahu ablasa kulla shay, kwa sababu amekosa kila kitu alichokitenda, amekatikiwa na kheri zote, ndio akawa Iblis kutoka siku hiyo kutoka sujudi. Lakini kabla ya hapo alikuwa ni mcha Mungu wa kweli, akaitwa Azazil. Sasa anasema Iblis wakati huu alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, Allah anasema na pindi tuliposema kuambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa aba. Mwenyezi Mungu anasema wakasujudu malaika wote isipokuwa Iblis akakataa. Wastakbara, na akafanya jeuri na kiburi. Wakana Wa kana min alkafirin. Alipofanya jeuri sasa na kwamba amekataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa miongoni mwa makafiri. Kwa hiyo Iblis la'natullah alipokataa sujud akatoa hujja ya ujeuri akisema, ana khairun min, Mwenyezi Mungu, mimi ni bora kulikoni huyu Adam alayhi salatu wassalam. Mimi Allah niko juu, mimi ni bora zaidi ya huyu Adam alayhi salatu wassalam. Khalaqtani min narin, mimi Allah uliniumba kupitia moto. Wa khalaqtahu min tin, naye Adam ukamuumba kupitia nini? Udongo. Sasa kwa hali kama hii Allah, mimi ni bora. Sasa mimi ambaye ni bora kuliko huyu nimsujudie, nimpigie salut, nimpe sujudi ya heshima? Akakataa kwa sababu alitazama muonekano wa nje, hakutazama mtazamo wa ndani, ya kwamba amri si ya Adam alayhi salatu wasalam, amri ni ya Mola wa Adam alayhi salatu wasalam. Iblis ama Azazil hakutazama wala hakufikiria kwamba amri ya kusujudu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo ameamrisha. Yeye alitazama anayesujudiwa ni nani, ndiposa akaweza kukataa. Vile vile leo sisi wanadamu wengi huvunja hukuki sharia, wengi huvunja haki za kisheria kwa watu kwa sababu ya kutazama wale watu, lakini hatuangalii sheria zile nani akaziweka, na hatuangalii sheria hizi ni za nani? Ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria hizi ni za nani? Ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatazama tu kwa upeo wa juu. Tunaambia nini bwana? Mtoto wa juzi huyu haangalii kwamba kilichoongewa na huyu mtoto wa juzi si cha mtoto wa nani? Wa juzi, ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, wa idha nadaitum ila salat, na nyinyi Waislamu mnapoita kwa adhan watu kuja kusali, takhadhuha huzwan wa la'iba, wengi huibeba hii sala kama mchezo na upuzi. Akitaka atasali, kama hataki basi. Au mwingine akisikia adhan, nao kuna adhana nyingi huku, tafashi. Na Mwenyezi Mungu asema, dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Kwa nini wanakuwa sampuli hii? Kwa nini wanaona sala ni upuzi? Kwa nini wanaona kwamba adhana ni kelele? Kwa nini wanahisi kwamba mawaidha ni fujo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ni watu ambao hawana akili. Hii ni ada na Qur'an. Kwa hiyo mtu akizipuuza sheria za Allah, amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa kwamba mtu huyo hana nini? Hana akili. Kwa sababu hana akili, kwa nini? Anakataa mazuri yake ya hapa duniani na wapi? Akhira mwenyewe. Anakataa mazuri yake mwenyewe, na yeyote anayekataa mazuri huwa hana akili. Mfano, hii darsa tunazungumzia almasailu yataallaqu bi'alam aljinn wa shaitan, tunazungumzia majambo yanayofungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani, majambo yanayofungamana na uchawi na wachawi na wanga, majambo yanayofungamana na hasad na husad na wanaohusudiwa, majambo yanayofungamana na jicho na wenye kijicho na wanaofanyiwa jicho. Lakini Muislamu huyu huyu anatoka yuko biza, anaenda zake huyo, akaangalia taarifa.
Ama huyo akakae sijui ana kazi gani huko anakokwenda. Shaona? Kisha hatimaye masala haya haya yanamfika, hajui atoke na mlango upi. Haya haya anaona kwamba ni upuzi, labda kwenye maarifa yake anahisi kwamba si majambo ya kuzungumziwa, yakimsibu hajui afanye nini, hajui. Yeye anakaa sasa, anabakia hajui aseme au anyamaze kimya. Kwa nini? Kwa sababu haelewi atokee mlango upi. Anabaki, bwana ustadhi, mimi nikifika nyumbani sijisikii kabisa, lakini nikiwa kazini mzee hatari. Yaani akishatoka nyumbani kwake mashini zote ziko on, akirudi nyumbani kwake viwanda vyote viko locked. Kuna watu wanaishi maisha hayo na haelewi ni kwa nini. Ustadhi, mimi kama ni asali nanywa, kama njugu nala, tangawizi mbichi natafuna tafuna mpaka miti yote umalize. Kwa sababu wanaume wakishaambiwa mchanga ni dawa za nguvu za kiume, mchanga ungeisha. Watu wanakunywa kweli kweli mchanga kwa sababu wameambiwa nguvu za kiume, si ndio? Lakini je, tumetafuta nguvu za kiume zinaishia wapi? Tumejua tatizo kupoteza ugonjwa huo. Leo mtu hakai mpaka ameze tembe kwanza, tena tembe ambazo kwamba kama labda mwanamke hayupo yafana pressure. Naam. Ukishazimeza kama hakuna mtu dead. Sasa usiniupuzi huo. Wakati Allah anasema nini? Waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma. Kusudio la watu kuoana, Mwenyezi Mungu kusudio lake ni mapenzi na huruma. Sasa huyu mwanamume akishameza kitembe hana huruma. Kweli uongo? Si ni kweli? Kwa hiyo anafanya kitu out of control, anafanya jambo liko nje ya udhibiti wake. Lakini akiambiwa kaeni msikilize darasa muelimike, yuko busy ama anaona ni upuzi. Sasa shauri yako. Limadha? Kwa sababu mashaitani wa kijini wako mbioni kuhakikisha huyu mwanadamu anaishi chini ya stress, anaishi maisha ya stress. Wewe ukishajipata senti unazo, nyumba unayo, mtoto wa kike unaye, hakuna kitu unafanya, hizo si hatari hiyo? Hatari. Hatari na hutaki kuelewa, hutaki kufahamu. Unaona darsa hii ni kitu ya kawaida. Zunguka masajid, tembea misikiti, unaoifahamu wewe kama utasikia darasa hizi kidogo sana. Sasa mashaitani wa kijini wako mbioni kudestroy ulimwengu wa wanadamu, kwa sababu wanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza aliwaumba maumbile mazuri kwanza. Kwa hivyo wana hasad sababu wanadamu wa kwenye maumbile haia nzuri, sio kama jini. Jini anaweza kuwa jipande ni nyoka, kwingine ni kichwa cha mtu. Huku chini kote ni nyoka, lakini kichwani ni mtu. Au mwili wote ni punda, miguu ya mtu. Na lakini sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumekwisha muumba mwanadamu kwa maumbile mazuri mno, maumbile yanayovutia, maumbile ambayo jini akiyaona hata yeye anayatamani. Ndio pale unakaa na mke wako, lakini ako na mume wa kijini, kwa hivyo anakufelisha wewe ili ashughulike yeye. Ndio Na wakati mwingine anazaa, kwa sababu mwanadamu anao uwezo kuzaa na jini na jini anaweza zaa na mwanadamu. Unapata mke wako amezaa mtoto wako, sasa mtoto huyo anakataa maziwa. Kwa nini? Labda huyu mama alitangulia kuzaa mtoto wa jini. Sasa mtoto huyu wa jini anaona uwivu anapoona huyu mtoto wako kibinadamu ananyonya, wewe hauoni, lakini wakati ule kuna vituko vinapita, yule mtoto anachukia maziwa. Mambo hayo yako ndani ya alamul jini wa shaitani. Ndiposa anapokuja mama na mtoto wake, mtoto analia, huyu hataki kunyonya, huyu hana usingizi, huyu tunamwambia mtoto hana shida. Kwa nini useme na yeye analia? Haya, shida uko na wewe, wewe una jini wa kiume. Nani kweli? Ema jini huyu ulizaa naye au bado, lakini ima ulizaa naye ikawa watoto wale wa kijini wanagere na huyu mtoto binadamu, ama huyu jini maadamu hujazaa naye anampiga vita huyu mtoto wako wa kibinadamu, hataki kumuona. Kama vile leo mwanamke aolewe na mume mwingine, kisha ayua alikuwa na mtoto wake wa mume mwingine, si maana wataanza huyu itabidi mwache kwenu huyu. Kweli uongo? Sasa ikiwa sisi kwa sisi tunamwambia mke wako sawa, tunakuwa lakini mwanao mwache wapi? Kwenu, ama mpelekee babake? Kwani babake alikufa? Sasa jiulize, kama wewe unauliza kwani babake alikufa au kwani mama yako hakuna? Je, jini anayedai kwamba huyu ni mke wake, yeye hatakwambia mpeleke kwa babake, mtaona vituko tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kupitia maneno ya Ibilisi na jeuri yake, ana khairun minhu. Ibilisi anamwambia Allah, mimi siwezi kusujudia Adam alayhi salatu wasalam. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, mimi uliniumba kwa moto na yeye Adam alayhi salatu wasalam ulimuumba kupitia nini? Udongo. Sasa mimi ni bora mimi. Fa in qila, kukisemwa, kaifa taj'alu qawla iblis dalilan ma'a annahu yumkinu an yakdhib, vipi utaweka kauli ya Iblis kwamba ni dalili ya uwepo wake na maibilisi wana uwezo wa kudanganya, inawezekana kusema uongo? Naqul, tunasema anna dalila laysa alqawla nafsa, ya kwamba hii dalili sio kauli ya Iblisi moja kwa moja, wa innama fi iqrari llahi ta'ala, ila isipokuwa kauli hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sahihi, amekiri maneno haya ya Iblisi ya kwamba Iblisi au mashaitani wa kijini waliumbwa kupitia moto na wanadamu kupitia udongo. Lianna Allah Ta'ala la yuqiru batilan, na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukiri jambo la uongo, ya kwamba aliposema Ibilisi ni uongo kisha Allah naye pia asema hivyo hivyo, la. Kwa hiyo maadamu Allah alitia sahihi, basi tunakubali kwamba aya hii pamoja kwamba Ibilisi alisema mimi ni bora, umeniumba kwa moto na Adam umeumba kwa udongo, tunasema ndiyo, ni kweli, kwa sababu ndani yake kuna sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiakiri maneno haya. Warawa Muslim wa Ahmad rahimahumullah, akapokea Imamu Ahmad na Imam Muslim Allah awrahimu, an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu awaradhi naye, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, khuliqatil malaikatu min nurin, Mtume anasema wameumbwa malaika kupitia nuru. Wa khuliqa aljannu, na majini wakaumbwa min marijin min nari, kutokamana na miale ya moto. Wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, Na akaumbwa Adam alayhi salatu wassalam kupitia kile mlichosifiwa nyinyi. Tumesifiwa kitu gani? Udongo. Hiyo ndio material iliyotumika kuumbwa Adam alayhi salatu wassalam, na hiyo ndio asili ya mwanadamu yeyote. Na mwelekezi wangu anasema tuende chapter ya pili insha Allah taala.